Kama wewe ni mpenzi wa kuangalia movie zetu za Bongo, yani kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema Bongo Movie. Kama wewe ni mpenzi wa kuangalia Bongo Movie, sasa kuna hii movie ambayo inaitwa Nyumba Nyingi. Hii movie inaitwa Nyumba Nyingi. Ndani tuna Kingwendu, kuna Lingo na kuna mastaa wengi sana ambao wapo kwenye Bongo Movie. Sasa hii movie ya Nyumba Nyingi inazungumzia kwamba mwanaume ambaye ameoa mitala. Yani hapa katika hii movie tunaenda kukutana na Kingwendu. Kingwendu ni mwanaume ambaye ameoa mitala, yani ameoa wake watatu. I mean kuna mke mkubwa, mke anayefuata na mke mdogo. Yani alikuwa ameoa wake watatu. Na yeye kwa upande wake kuoa wanawake wengi alihisi kwamba ni fahari kuwa na wanawake wengi. Kwa upande wake ulikuwa ni fahari na alikuwa anajiona kwamba yeye ni mmoja kati ya wanaume na sio kwa ubaya, ni vizuri zaidi. Ila changamoto ilianzia sehemu moja tu, pale aliposhindwa kutimiza mahitaji ya wale wanawake watatu. Kote hakukuwa na changamoto. Changamoto ilikuwa kubwa dhidi alivyoshindwa kutimiza mahitaji ya wake zake watatu. Unajua kuoa wanawake wengi ni fahari sana, ila ikitokea umeshindwa kutimiza mahitaji yao au vitu ambavyo wanavihitaji, basi changamoto huwa inaanzia hapo. Ndoa ya Kingwendu ikaanza kupata shida na ikaanza kupitia mambo mengi sana, kiasi kwamba ikafika stage hadi Kingwendu mwenyewe akawa analala chini kwa sababu hata wanawake zake wote wakamkataa. Ugomvi ukatokea, wanawake wakaanza kuumwa, akashindwa kumanage zile zamu ambazo alikuwa amezipanga kwa wale wanawake. Yani alipanga siku 3 kwa mke mkubwa na siku 3 kwa mke mdogo. Sasa kitu kibaya zaidi ni kwamba akajikuta kwamba anazimix up, yani anachanganya siku, anachanganya emergency. Sometimes emergency zinatokea, unajua kumanage wanawake wengi sio jambo rahisi. Kwa hiyo hii movie inaitwa Wake Wengi au Nyumba Nyingi. Ukienda hata YouTube ukiandika Nyumba Nyingi utaikuta ya Kingwendu. Humu ndani kuna Lingo. Lingo amecheza kama muuza genge. Yes, muuza genge ambaye Kingwendu kila siku anakuja kukopa alipi kwa sababu alishindwa hela au alishindwa kuweza kumanage wake zake wote watatu kwa sababu kifinancial katika upande wa fedha hakuwa vizuri. Sasa kabla hujaoa wanawake watatu au kabla hujaoa wanawake watatu, hebu kaangalia movie inaitwa Nyumba Nyingi. Baada ya kuangalia hii movie ndipo ujiasesi mwenyewe kwamba je, unaweza kuoa wanawake wengi au bado inahitajika ufanye kazi au utafute sana hela ili kuweza kumanage nyumba au wanawake wengi. Nafahamika kama Cruz Mastory. Hebu subscribe channel hii kukutana na recap nyingi sana. Siku moja moja tunagusia movie za kibongo.